Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na makala ambayo inahusiana na mwanadada anayefahamika kwa jina la SARA Michelotti na Harmonize Konde Boy. Bwana, tumekutana na hii makala huko mtandaoni, kuna mtu ameiposti akiwa anaelezea na kufafanua kiundani zaidi kuhusiana na mahusiano ambayo yalikuwa kati ya SARA na Harmonize Konde Boy. Kwa mujibu wa hii situation ni kwamba huyu SARA kumbe bwana alikuwa ni mke kabisa halali wa Harmonize, kwamba Harmonize alimuoa SARA. Bwana, nadhani hii ni mara tu baada ya Harmonize kutoka WCB na SARA kuamua kumsapoti kumtoa pale WCB kwa sababu alitakiwa alipe takriban milioni 600. Kwa hiyo huyu SARA bwana alikuwa ni mwanadada ambaye ni tajiri, kwa hiyo anatokea katika familia ya kitajiri, unajua wa Itali hawa. Huyu dada ni Muitaliano. Kwa hiyo moja kwa moja alitoa support kubwa sana, inasemekana hivyo kwamba alitoa support kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Harmonize ana clear hilo deni kwa ajili ya kujitoa katika record label hiyo, na akafanikiwa, na kama fadhila ikabidi Konde amuoe huyu dada. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho labda watu wengine walikuwa hawajajua. Kwa hapa tumekutana na makala ikiwa inaelezea hilo swala wakifafanua kiundani zaidi, au vipi bwana? Lakini at the end of the day ndio hivyo tena, wakaja wakaachana. Sasa kitu ambacho kimehappen hapa ni kwamba ameandika kwamba kipindi Harmonize akiwa WCB alianza kuwa moto ghafla. Harmonize akamuona akampata mzungu ambaye anafahamika kwa jina la SARA. Muda kidogo tu Harmonize akachachuka, na ndipo stori za Harmonize kuondoka WCB zilipoanzia. Story mitaani zinaelezea kwamba mwana alipewa kiburi na huyo mzungu ambaye ni SARA, kwamba ndio alikuwa mwanamke wake kwa wakati huo. Huyo bidada kwao kulikuwepo na maokoto, yani pesa za kutosha. Hivyo basi Harmonize alikuwa haogopi na alikuwa anajua kabisa hata Diamond akimuomba hela ya kuvunja mkataba atamlipa, kwa kuwa bebe yake bwana ilikuwa na maokoto mengi ya kutosha. Kiutani utani tu ni kwamba Mwamba akamlipa Diamond Platnumz takriban milioni 600 na akachomoka WCB na kufungua record label yake Konde Gang, na pia vile vile na kuanza kusimamia wasanii wake wakiwemo hawa ambao mpaka sasa hivi wapo wakina Ibra. Ila mwisho wa yote ni kwamba Harmonize alikuja akamwacha SARA baada ya mafanikio yake kuwa makubwa baada ya yeye kuondoka WCB. Watu wako wengi sana walisikitishwa na kitendo hicho cha Harmonize kumwacha huyu mwanadada, lakini ndo hivyo tena, mapenzi hayaingiliwi. Umeona bwana? Yeah. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, umejifunza nini, una maoni yoyote, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.